Ndio sio?
Waiona Tunduma Fred? Tunduma ile kule juu.
Ndio hiyo.
Yes, Tunduma.
Ile kule ile.
Ile kule.
Eh.
Sawa.
Nisimame hapa unibani, maana ina video inacheza. Hapa ndo pazuri, video ilikuwa inacheza.
Nzuri hizi.
Bei. Eh.
Mwanangu ndo tuna kama bado tuna kilomita chache tunaingia Tunduma. Kama baada ya dakika 20 30 tutakuwa. Wameshatamwambia hajakutengenezea. Cha kwako ameandika mwangalia hapo. Alishatimika. Ina maana wewe uko VIP B. Ah, okay. Mbona unataka VIP? Haya, sawa. Tutaongea naye. Wewe nitampigia sasa hivi. Tena nimwambie kwamba tutamchukua itakuwa rahisi. Mwambie hujatengenezewa.
Msafara wa nyuma
Hawana wapumbavu. Wajinga.
msafara wa nyuma.
Kaka nisikize basi. Mimi pale si kama nyumbani kwangu. Andika basi jina vizuri na title. Tushafika Tunduma. Ile pale, ivute. Ila bana nyimbo ali kaimba bana.
Alafu hii haina kikomo hii.
Eh, hajataja mtu. Haja labda ile sijui Manara, sijui ajibu wachezaji. Hicho ndio mimi nilichopenda. Wachezaji wanaondoka.
Kwa hiyo hii nyimbo itaishi.
Unaelewa? Hii itaishi big time yani.
Wenzetu wanaanza.
Na kila siku namwambia unapotaja wachezaji hawakai, wanaondoka.
Wanaanza.
Bora hata viongozi tunaweza kaimba miaka 10.
Nitumie zile barua za TFF zote sasa hivi, ya Simba ile ya TFF zote sasa hivi niziprint. Sasa hivi zile barua ya TFF ya kuhusu msafara nini ni walojibu mpaka wakamtambulisha Ahmed Mgoi kama ndio mkuu wa msafara. Hauna hiyo barua? Si kawaida wale kama tero mbaya wale wamezuiwa boda na sisi ndo tunaingia boda. Na maana tunatakiwa kuwa na hivyo vitu, na kama hatuna itakuwa mtihani. Ile barua ya kuomba magari yetu ya kusimamiwa unayo? Ile ulioituma TFF ukasema tutakupa msafara barabarani na nini na nini. Ile pia unayo? Eh? Eh? Eh. Sasa sikiliza, hiyo hiyo barua hiyo nakutumia namba za gari, ziweke hizo namba za gari afu unipigie. Sasa hivi.
Waulize na hiyo gari namba yao wasaidie. Chiko. Chiko. Unasikia?
Nimekuelewa. Tunafukuza chawa.